Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo ninakuletea ibada ya masifu ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa Askofu Banzi wa Jimbo Katoliki Tanga. Masifu haya ya jioni yanafanyika katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki Tanga, kanisa la Mtakatifu Anton wa Padua. Anayeongoza masifu haya ni Askofu Rogath Kimaryo wa Jimbo Katoliki Tanga. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Sara Pelaji. Karibu tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Ee Mungu, uje kutusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunauheshimu msalaba wako tunapoyakumbuka mateso yako matakatifu. Uliteseka kwa ajili yetu, utuhurumie.
Tunakuabudu Kristo na tunakutukuza kwa msalaba wako umeukomboa ulimwengu.
Sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi jambo hili ni kikwazo, na kwa watu wa mataifa ni upumbavu, lakini kwa wale walioitwa, Wayahudi kwa Wagiriki, Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Bwana, tunafurahi kwamba tumekutana jioni ya leo ili tuweze kuadhimisha hii ibada maalum ya kuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huyu ndugu yetu Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi. Tulipokuwa njiani nilikuwa na wazawaza niseme tunakwenda Tanga, nakwenda Tanga kutangatanga au kutimiza ule usemi wa Wanatanga kwamba Tanga waja leo waondoka leo. Nikasema la hasha, tumekuja ili tukae tufurahi na mwenzetu, tuadhimishe hii jubilei yake na yenu kwa kweli, kwa utulivu, siku moja, siku mbili, siku tatu, hatuna haraka. Mhashamu na mpendwa sana ndugu yetu Baba Askofu Anthony Banzi, sisi ndugu zako na wanajimbo la Tanga tumekuja pamoja jioni hii, na kwa njia ya masifu haya tuweze kukuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa jubilei yako ya miaka 25 tangu upate uaskofu na kusimikwa rasmi kama kuhani wa watu wa Mungu, wa kondoo wa Mungu walio jimboni Tanga. Uliteuliwa Baba ili uhudumie kondoo wa Bwana, wasije wakawa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Na hivi basi, nadhani sio kwa bahati mbaya siku hii ya mkesha wa jubilei yako kwamba imeangukia siku ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukitazama kwa moyo wa imani, kila jambo huwa lina sababu yake.
na maana fulani mbele ya Mwenyezi Mungu na hata mbele ya watu. Mungu amependa iwe hivi ili tupate kujifunza jinsi msalaba mtakatifu ulivyo shape maisha yako wewe mwenyewe, na kwa njia yako ukapata kugusa maisha ya watu wengi, ya wanajimbo la Tanga na hata sisi wengine tukiwa baadhi yao. Sikukuu ya msalaba mtakatifu inaashiria ushindi wa Kristo dhidi ya uovu na dhidi ya yule muovu. Hivi msalaba ni alama ya kudumu, ili kila mtu auangaliaye msalaba athibitike katika imani yake, na yule asiyeamini apate kuamini na hivyo apate kuokolewa. Msalaba ni fumbo. Msalaba ni fumbo, kwani katika msalaba kuna hili fumbo la upendo. Pale Kristo aliposema hakuna upendo mkubwa zaidi ya mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Katika msalaba Yesu anatuita, Yesu anatufariji, na anatufariji ili atuepushe, atupumzishe kama alivyowaambia wanafunzi wake, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, ninyi wote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu, katika somo tulilosikia hivi punde kutoka barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto, tumesikia vile Paulo anakiri imani yake kwamba yeye anamhubiri Kristo msulubiwa, na sio zaidi ya hapo, Kristo msulubiwa aliyesulubiwa juu ya msalaba, ambapo anasema kwa Wayahudi kifo cha msalaba ilikuwa ni fedheha, ni aibu, tena kikwazo. Lakini kwa Wayunani, yani watu wa mataifa, haingii kabisa akilini kwamba msalaba unaokoa. Ni upuuzi mtupu, wala haileti maana yoyote. Lakini kwa wale wanaoamini, wale walio na imani, wale walioitwa, msalaba ni mti wenye nguvu. Msalaba unaokoa, unahuisha, unabariki, ni alama ya upendo wa kimungu kwa binadamu. Msalaba ni fumbo la altare ya kufuta dhambi zote na makosa ya binadamu mdhambi. Tuangalie yule katika neno, yule mwizi, mnyang'anyi, jambazi aliyenunua mbingu kwa kujisalimisha kwa Yesu. Yesu katika mateso yake pale msalabani, na akaweza kuomba, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu alitambua nguvu ya upendo wa Kristo. Hivyo basi akapata lile tuzo la uzima mpya mbinguni, tofauti na yule mwenzake, mwizi mwenzake aliyekuwa amejawa na majivuno na kiburi, na hivi hakuona kwamba Yesu angeweza kumsaidia lolote. Wapendwa, msalaba ni alama ya unyenyekevu, unyenyekevu wa Yesu. Pale tunapojua kwamba Yesu alikuwa na nguvu zote, kiukweli ni kwamba angeweza kuukwepa ule msalaba, angeweza akaukimbia, yaani asiteseke na wala asife. Lakini ili atimize mapenzi ya Baba yake, alijishusha, alijinyenyekeza hadi mauti, mauti msalabani. Hicho ndicho anachoelezea Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Wafilipi, Wafilipi wa pili aya 6 hadi 8, pale anaposema kwamba japo Yesu alikuwa Mungu, hakuona kule kuwa Mungu kule sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania au kitu cha kujivunia, bali alijishusha, alijinyenyekeza, akachukua utu kama sisi, na mwishowe akapokea mapenzi ya Baba yake ya kifo juu ya msalaba. Katika unyenyekevu wake na huo utii, Mungu alimkweza na kumkirimia kila kitu, kila neema, akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti, kwanza kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana, na pia kila goti lipigwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Hivi tunaona kwamba kwa kweli msalaba ni alama ya hekima ya Mungu. Kwa asiyeamini, msalaba unatesa, msalaba unatisha, unaogopesha, msalaba unasumbua. Watu wasiokuwa na upendo, kama nilivyosema, msalaba unatisha na unawaumiza, kwani msalaba unapenyeza zile nguvu za kimungu katika mawazo na mioyo iliyo mipotofu, na hivyo wanaumia. Matokeo yake ni kwamba wanaukimbia msalaba. Ndio maana unapovaa msalaba ujue, ndugu yangu, umevaa silaha, silaha iliyo kali sana, na umevaa kinga ya kutosha. Msalaba ukionekana tu unakumbusha binadamu uovu wake, unaalika dhambi na maovu mengi. Ndio maana hata watoto wadogo wale tu ambao wanapata komunyo ya kwanza tayari wanajua maana ya msalaba, na wanaujua kwa sababu wanajua uovu, kilicho chema kukifanya na kilicho kiovu kuepuka kukifanya. Mtoto mdogo wa umri huo anajua udhalimu uliofanyika Enzi hizo hata kumuua mtu mwema, mtu wa haki juu ya msalaba. Baba Askofu Anthony Banzi, jubilei yako ni hatua ya kujivunia. Sisi tunajivunia jubilei yako na kuomba pia hata katika unyenyekevu wako ujivunie kwamba umeweza kutangaza msalaba wa Bwana kwa imani kuu katika maisha yako kama Mkristo. Lakini sana baadaye katika kipindi hiki cha uaskofu, na kwa mantiki hiyo, kama kuhani mkuu, kazi yako kuu ilikuwa ni kutangaza msalaba, ni kubeba msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi tunakupongeza na kukuombea ili uendelee kuubeba msalaba wa Kristo hadi mwisho wa maisha yako, ili maisha yako yaendelee kuwa kielelezo cha neema ya msalaba, cha siri ya msalaba kwa mafanikio ya wengi, mafanikio ya kiroho, lakini hata mafanikio ya kijamii. Ndugu zangu, kutangaza msalaba, kuubeba msalaba wa Yesu Kristo, tunajua kwamba sio jambo rahisi. Wakati mwingine msalaba unakuwa mzito sana, unakuwa mzito kuubeba, na ndio maana tunahitajiana tubebe pamoja. Yesu mwenyewe alianguka mara kadhaa katika kubeba msalaba, na ikafika wakati fulani wakamlazimisha yule Simoni wa Kirene aubebe msalaba. Na inaonekana Simoni aliendelea kubeba msalaba mpaka mwisho, kwa sababu hatusikii mahali pengine kwenye neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatueleza kwamba alimrudishia Yesu ule msalaba. Alisaidia hadi mwisho, alikuwa mnyonge, amechoka. Nilikuwa najiuliza, hivi Baba Askofu Banzi, hivi ulianguka mara ngapi katika kubeba msalaba wako? Yesu alianguka mara tatu, si ndio? Au mara mbili? Mara tatu. Sasa Baba Banzi, ulianguka mara ngapi ndugu yangu? Msalaba bila shaka ni neema, lakini tukiangalia kibinadamu pia msalaba, hata kule kuongoza jimbo kama hili, kama askofu unaongoza watu wote wanaoamini na wasioamini, wote ni wako, ni kondoo wako, katika mipaka yote, kuanzia karibu nadhani kule Pwani, Dar es Salaam kule tunawekeana mpaka jimbo la Morogoro, hadi huko tunawekeana mpaka na jimbo la Same, na pia jimbo la Arusha, jimbo la Morogoro kidogo. Baba, nadhani kwa kweli ni kazi, ni msalaba pia. Kubeba msalaba ni jambo la pamoja, la umoja, na ndio maana tunawapongeza ninyi Wanatanga. Tunawapongeza Wanatanga siku hii tunapompongeza Baba Askofu, kwa kweli na ninyi pia mnapongeza. Tunapoona watu wengi hivi mmekuja kuenzi siku hii ya mkesha wa jubilei ya mchungaji wenu mkuu Mkapata kupokea na kuitikia kwa wingi hivi, inadhihirisha wazi kwamba huo msalaba mnaobeba pamoja. Kwa kweli inaleta raha, inafurahisha moyo, na bila shaka Baba Askofu Banzi, hii inakufanya uridhike moyoni na uone kwamba msalaba huu unakuwa mwepesi kubeba, kwani kondoo wako wako vizuri, wako vizuri. Ninyi nyote mnapaswa kuwa kama Simoni kwa mwingine, Simoni wa Kirene, ili kubeba msalaba na msalaba ubebeke kiwepesi, kiurahisi kidogo. Sisi ndugu zako maaskofu tunakujivunia. Sisi tunamjivunia Baba Banzi, kwani kwa kipindi chote cha miaka 25 amekuwa kama Simoni Mkirene. Askofu anapofanya vizuri kwenye jimbo lake, anapobeba msalaba sawa sawa, manake anamtangaza Kristo. Na anapofanya hivyo inampunguzia Baba Mtakatifu mawazo, kuwazawaza kuhusu Tanga. Tanga imetulia, ikiwa imetulia ni furaha kwake. Na sisi maaskofu kwa umoja wetu, baraza la maaskofu, tukiona mahali pana utulivu inaleta furaha, inaleta utulivu, tunajua kwamba mambo yanakwenda, msalaba wa Bwana unatangazwa na unabebwa bila hofu, bila aibu, na hivi tunautangaza wokovu unawafikia watu wengi zaidi. Tunakushukuru Baba Askofu kwa ule ushirika wako na sisi katika baraza la maaskofu, ambapo hata wakati mwingine tukiwa wa kweli unakati kaafya kalishtuka kidogo, lakini hukuona lile kama tatizo. Ulikuja kwenye mikutano, kwenye majukumu, tumepangiana majukumu mbalimbali na ya kwake amefanya kama kawaida. Tunakushukuru sana kwa moyo wako, kwa utayari wako wa kutojali sana wewe mwenyewe kujijali, bali kujali msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kujali kazi uliyopewa, utume uliopewa wa kumtangaza Kristo, na tunaomba iwe hivi hadi mwisho wa maisha yako. Tunakupongeza kwa kubeba msalaba wako kwa imani kuu, kwa unyofu, kwa unyenyekevu, kwa sala, na hivi msalaba ukabebeka, ukawa mwepesi kubeba. Hii umeweza tu kwa sababu ya timu yako, ya kondoo wako walio jimboni Tanga, na mnapobeba pamoja basi unafuu unaonekana na kazi yako inadhihirika. Tuendelee kumshukuru Mungu tukimpongeza Baba Askofu hapo kesho, na ninyi Wanatanga kwa moyo wa kufanya kazi pamoja ili kazi ya Bwana ipate kudhihirika kwa wanaoamini na wasioamini. Tumsifu Yesu Kristo.
Mfalme wa malaika alifurahia ushindi wake akiwa juu ya msalaba wa utukufu. Aliyasafisha madonda yetu kwa damu yake.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Salamu msalaba
Yetu.
Bwana Yesu, ulitwaliwa hali ya mtumwa ukawa sawa nasi, utushirikishe unyenyekevu wako. Bwana Yesu, ulijinyenyekeza ukatii hata kufa msalabani, utushirikishe utii wako katika mateso. Bwana Yesu, ulikwezwa juu na Mungu na kupewa jina lililokuu kuliko majina yote. Utujalie uvumilivu wa kudumu na utushirikishe utukufu wako. Kila goti lipigwe mbele ya jina lako Yesu. Uiwashe mioyo ya watu wote kwa upendo wako. Mwana wa Mungu, uwajalie wokovu wale ambao walikuita wewe kuwa ni Bwana wao. Uwachukue marehemu kaka zetu na dada zetu na kuwaingiza katika ufalme wako.
Tuishe sala yetu hii na ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Mungu Baba yetu, mwanao wa pekee alitimiza mapenzi yako kwa kuvumilia mateso ya msalaba ili atuokoe. Utujalie sisi tuliopata kujua hapa duniani fumbo la msalaba, tupokee tuzo la fumbo hilo huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Na awe nanyi. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Nikushukuru mtazamaji wa TBC1 kwa kufuatilia kipindi hiki. Ninaamini kwamba Umebarikiwa na tafakari hii ya masifu ya jioni kutoka hapa katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki Tanga la Mtakatifu Anthony wa Padua. Kwa sasa kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania halina cha ziada. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1. Ukweli na uhakika. Mimi ni Sara Pelaji, kwaheri kwa sasa.